I don't know if it's a new video, but kuna hii video ya Diana ina go round where she's in a car akifanya confessions.
Yeah, I saw that.
What do you think about such confessions?
Yeah, ile yenye alikuwa anasema ako na chali mmoja wa nywele, alikuwa na chali mmoja wa makeup, chali mmoja wa nini.
Yeah.
It was intense. Juu tena it's her truth and it's the hard truth we don't want to hear, that kuna dem outside there, wewe umempenda, but yeye ako hapo anakuita wewe ni wa makeup, wewe ni wa nywele.
Yeah. Wa nywele, wa makeup. Yeah.
But hiyo ndio reality yenye iko saa hii, and for her, kama hiyo ndio journey yake, pia yeye ili take so much courage yeye kusema the thing yenye zile za bro, mimi nilikuwa nafanya hivi.
What sort of courage does it take? Yo, 'cause hiyo na feel ka siku hizi tuna misuse hiyo jina courage. Like saa mi kutokea hapa kwa like, oh, I used to Bahati iko pale huko nyuma, mtoto wa mama.
Yeah.
Sasa mtoto wa mama need kusikia hizi vitu.
But I think ni venye tu sahii tunataka kubroadcast vitu online, but kitu kama hiyo kuambia unajua we all have a past.
Yeah. Yeah.
We all do have a past. Na sahii watu wengine wanatakanga kushare past zao online. Mi siwezi taka kusema yangu online, na pia wewe huwezi taka kusema yako online.
Yeah.
So hata sijui tumjudge, tufanye nini? As in, juu tena hiyo ni past yake.
But iko YouTube, eh?
Alikuwa anaishi.
Sasa imemonetiziwa, we are talking about it.
Siko YouTube. So
So because I mean, as a businesswoman, I really respect her. So I think even the fact we are talking about it. Yeah.
ni kitu tu intense ile yenye tena unaweza sema, oh, wewe nini nini nini, mwingililie tena ikue ni maneno mingi.
Yeah. Si ati tumwingilia. Swali ni wewe una plan kudu nini kayo ukishamarika?
Mimi siwezi.
Ukishamarika una plan kutuambia vile kulikuwa na mtu wa nose ring?
Kuna msa.
Ai, hapana, siwezi. Hata kama hizo ni vitu zenye unaambia wasichana wenyu mkiwa na wine, mkikunywa wine, sijui nini. And then mabeshto wako wenyewe wanakujua. Unajua mabeshto wangu kuna time wataniona nimesettle, ninaolewa, wako hehe, huyu. Unajua tu hao mabridesmaid tu wako ha!
Yeah.
Unajua, juu anajua kila kitu yenye umefanya nini. Si kila mtu ako perfect. That's the thing.
Yeah.
But sasa yeye ana broadcast, wase wanaiona you're doing it for clout.
Yeah.
Do you really mean it? Have you really changed? Ama unatuambia tu, unajua zile za mapastors venye wao husema, oh, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa nakunywa pombe.
Yeah.
And then uko umereform ama ni juu unataka tutoe sadaka.
Yeah.
Which is which? Because kuna mapastors wengine watasema nilikuwa nakunywa pombe, bado unawapata kunywa pombe.
Yeah.
So uko ni sadaka unataka ama ni nini? So I think the intention behind her speaking her truth is what people would like to know.
Sisa.
What's the intention?
Okay.
Alikuwa anaisema for what? For clout? Alikuwa anaisema to help and inspire somebody else to stop? What's her intention?
So what's your truth?
My truth, mimi niko na mingi na sisemi sahi.
Yeah.
Nimeziweka kwa roho. Hizo naenda tu niambie tu msee, unaenda tu unaenda unaambia therapist ama mtu tu unamshtua, unaenda pia yeye anaenda kutafuta therapist mwingine.
Like what?
Ya ku create employment nini?
Una create employment, therapist wangu anaenda kutafuta therapist mwingine.